Taarifa nyingine, ule uwanja uko mjini kabisa.
Naufahamu, naufahamu.
Location ni wapi kwa mtu ambaye asiyefahamu?
Mwenge. Uwanja uko Mwenge, shehe wangu.
Naufahamu, naufahamu, naufahamu.
Unaenda Ubungo dakika 2, unaenda Sinza dakika 3, unaenda Mlimani City dakika 1. Shaka. Watu waje wa Morocco, waje wa Algeria, washinde kuchukua Mwenge, waende kukaa Mbalali kweli?
Kwa hiyo Haridi, ule uwanja utakuwa wa mazoezi, utakuwa wa mechi?
Wako serious. Ule ni uwanja wa mechi. Una capacity ya kuingiza watu wasiopungua 10,000. Na uwanja standard kabisa.
Ah, okay.
Kwa hiyo mwezi wa 4 huenda ukawa tayari.
Kwa sababu huu mwezi wa 3, si ndio?
Mm.
Kuna uwezekano mkandarasi akaukabidhi kwa manispaa, baadaye manispaa utakabidhi club, basi mambo mengine yataendelea.
Mm. Na okay. Kwa Peter, neno lako la mwisho, ndugu yetu Halidi Chukuchuku, unasema
Kuona ule uwanja unakuwa full house. Watu wajae pale. Yaani sio tu kujaa, waje kuangalia mpira mzuri. Mimi nina imani huu hautakuwa tu mchezo. Utakuwa ni mchezo mzuri mno. EF, Peter ameongea kitu kizuri. Moja, tulipata matokeo Dar es Salaam, lakini the game was tough.
Tough.
Yaani tumemaliza mechi tunasema yes, this is game.
Huo unasema sasa weledi sasa.
Mubaraka Hamza anakimbiza kule, Saduni that time alikuwa iko EF anakimbiza kutokea kushoto. Tumemaliza mechi lakini ukiuliza wachezaji wanakuambia Khalid hii mechi. Kwa hiyo tunafahamu kwamba si ni timu nzuri.
Bado hujamtaja mchezaji wako unampenda. Ana mchezaji wake ambaye yuko EF anampenda sana, anajiuliza kwa nini kila siku aendi KMC, lakini naambia mchezaji wa gharama kubwa sana.
Sasa si mkwanja mzee, unadhani hatuna
Namwambia afu
Rashid Baba Ubaya.
Isa Rashid Baba Ubaya.
Tulisoma wote primary. Kwa najua ni moja ya wachezaji ambao wana ubora mkubwa. Lakini kuna mtu anaitwa Ismail Mgunda. Bonge moja la striker.
Ismail Mgunda ndio.
Yuko pale EF. Kwa hiyo watu waje kuangalia mastar wa KMC, lakini pia waje kuwaona EF. EF wana timu nzuri. Moja ya timu ambazo mimi na uhakika zo zipo katika race ya kuingia top 4. EF ipo.
Mbogo Maji.
Umemsahau mwenye mji wake Rafael Daud Loti.
Loti.
Yule hapa naye ni kwao.
Yeye ni mtoto wa Itigi hapo.
Basi imeishaje?
Ukizungumzia mama
Aje kesho fika. Quality ya wachezaji ambao wanakaribiana na West. Unamjua Ibrahim Mao?
Namfahamu, namfahamu, namfahamu.
Basi kesho moja ya watu ambao watakuwa ni kivutio cha watu wengi basi ni Ibrahim Elias Mao. Lakini achana na Mao, Tex Fred Tangalo.
Tangalo mwamba.
Anajua mpira hadi anajua tena. Lakini uko juu na mchezaji ambaye kwa washambuliaji wa Kitanzania kwa sasa, washambuliaji ndio top scorer.
Ana magoli.
Anaitwa Waziri Junior Shentembo, magoli 8. Yuko pale KMC. Kwa kesho watu waje kuona. Kesho anafunga tena na 9, kesho anaweza kufunga mawili, akafikisha 10.
Do.
Sawa, ameshakuwa Shehe Yahya. Ameivamia kazi ya Mwalimu Shehe Yahya.
Ndio.
Lakini sisi kama EF tuseme takwimu zao hazitupi hofu, kwa sababu kama ni magoli na sisi kuna Maruf Tchakei ambaye saizi ana goli 8 pia.
Ndio.
Kuna Elvis Rupia pia.
Kuna Elvis Rupia. Ni mtu ambaye sasa tushamzoea kila mechi lazima anafunga.
Na huenda msipokaa vizuri msimu ujao inawezekana msiwe nayo.
Miongoni mwa nyota ambao
Msipokaa vizuri.
Kibunda kama sisi tulivyomvua mahali pa Kibunda.
kiburi.
Kwa hiyo tuseme kwamba mechi ya kesho ni nzuri na tunahitaji ni waombe wana Singida tupambane, tuje kuishangilia timu yetu. Tunacheza na timu ya KMC. KMC ni timu nzuri sana. Kwa hiyo tunawaheshimu, lakini kesho wana Singida wanahitaji ushindi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunawapa furaha ya kuhakikisha kwamba timu inashinda, kwa sababu tukiondoka tunaondoka mechi mbili.
Mechi mbili.
Ina maana takriban kama wiki mbili hivi hatutakuwepo hapa. Tukirudi kuna mechi tuseme ngumu zinafuatana.
Okay.
Simba, Singida. Hebu angalia mji utakavyokuwa busy tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo basi tuianze hii ya kesho tupate matokeo mazuri, alafu baada ya hapo tukiondoka kwenda kutafuta pointi za away, tukirudi tufurahie.
Sana sana.